Jina naitwa Jeremia Liwoko.
Niko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo
Wengine hawasemi, wengine wanasema. Maana halisi ya upendo na mapenzi. Hiyo ishara utajua kwamba huyu mtu hakupendi.
kwa ishara hizi
Una ruhusa kwenye mwili wake.
ni automatically
Yuko lazi kuacha anachofanya kwa wakati huo na akaondoka.
lazima ujue kwenye uzuri na ubaya upo.
Mke wabaya ukalishwa limbwata.
Hajifichi.
Penda ni vyepesi sana kumsamehe.
Baada ya mwanamke kuwa msikivu.
Utasikia si umeze panado.
Sasa hapa nilipokutoka ndo shida, basi baadaye nikitoka nitakufuata. Kipimo kile ulichopendea ndicho kipimo cha maumivu utakayoyapata.
Naanza kutengeneza mawasiliano na wewe.
Huyu mtu ananipenda na ana nia ya kuwa na mimi, asilimia 99.8.
Utulivu ndio unaotakiwa.
Kushika simu ya mpenzi wako bila ruhusa yake.
Yamekwisha.
Karibu kwenye chaneli yetu ya Liwoko Channel. Kwa majina naitwa Jeremia Liwoko. Leo tutakwenda kuzungumzia habari ya mambo yanayoleta furaha katika mahusiano. Jambo la kwanza ni upendo wa dhati. Unapokuwa na upendo wa dhati kwa mwenzio, yeye anarudisha kama ulivyo vile vile ulivyopeleka wewe, kwa sababu mtu unapompenda na yeye anajua, kwa hiyo lazima arudishe kama vile wewe unavyompenda. Hayo ndio mapenzi ya dhati. Namba mbili, mawasiliano. Kuwa na mawasiliano mazuri. Ukishakuwa na mawasiliano mazuri inasaidia kuwaweka kwenye system, yani maisha yale ya system. Mnakuwa na maisha ya system kwamba mnajijua nyinyi mnaendaga hivi, kwamba saa fulani anakupigia simu, saa fulani, yani kwa siku anakupigia hata mara 5, mara 6 hivyo. Kwa hiyo unakuwa kwenye hiyo system. Kingine katika mahusiano lazima kuwe na kujaliana. Kule kujaliana, hayo ndio mambo yanayoleta nini? Furaha. Mnajaliana katika mahusiano yenu. Usichukulie tu jambo la kawaida tu kwamba okay, yani upewe wewe tu ule tunaita mapenzi binafsi. Yani unapewa wewe lakini urudishi chochote au unarudisha kwa kiwango cha chini. Kwa sababu mtu ukishampenda unakuwa unajua kabisa kama huyu na mimi ananipenda. Na kama hakupendi unajua kabisa huyu mimi nafanya lakini mwenzangu hafanyi. Kwa hiyo unapoonyesha kujali, naamini wewe unayenisikiliza utakwenda kuyatenda haya ili mapenzi yako yakae vizuri, uweze kuishi vizuri na mwenzio, hatimaye kama mjafunga ndoa mfikie kwenye ndoa. Swala lingine katika mahusiano, zawadi. Unajitahidi unamletea zawadi mwenzio, kitu ambacho umeona hichi kizuri na kinamfaa, basi unachukua unampelekea, ili na yeye kidogo anafurahi, anaona yes, huyu mtu mimi ananijali. Kuna wakati mwingine si zawadi tu, unaweza ukawa labda uko kazini umetulia mwenyewe unaangalia simu yako, vichekesho na nini, ukakutana wewe na kichekesho kimoja ukaamua kumtumia ili na yeye afurahi, vitu kama hivyo. Kwa mfano unaweza kukutana tu na kichekesho fulani ambacho unahisi mwenzio naye atafurahi, ukakisoma ukakuta labda kimeandikwa kwamba kuna yani video watu walikuwa vijana wanataka walale. Sasa katika kulala pale ile miti ya kulalia wakawa wanaivutana. Sasa huyo Kasimu akawa anavuta mto wa mwenzie. Kasimu yule mwenzie akamwambia katelefoni, don't smoke my liver. Umeona? Yani kamwambia Kiingereza hapo, yani anaona kaongea Kiingereza. Kwa hiyo kichekesho kama hicho ukimtumia mwenzio unakuta anafurahi, yani anacheka. Umeona bwana? Unapomwambia, yani unapoona mwenzie anamwambia bwana, katelefoni don't smoke my liver, yani kwamba Kasimu usivute mto wangu. Sasa yeye hapo ndo kaongea nini? Kiingereza. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo vichekesho kama hivyo vinasaidia kidogo katika kuamsha mambo ya mahusiano. Kwa hiyo ndio mambo yanayoleta nini? Furaha, zawadi, kujaliana kwenye changamoto mbalimbali. Vile vile auti siku uko vizuri, basi unamwambia twende sehemu fulani, mnaenda mna enjoy kule, sehemu ambazo nje ya yale maeneo ambayo mmeyazoea.
Kama mna uwezo mnaweza mkaenda mkoa mwingine, lakini kama uwezo mdogo na kutokana na mipangilio yenu ya kikazi na nini, mkaamua kutoka tu hata hapo hapo mlipo, mkaenda labda sehemu fulani ambayo unaona ina upepo mzuri, ni sehemu iliyotulia, mnaweza mkakaa mkaongea mambo yenu. Ukimtoa hivyo basi mtu anaona kidogo kweli huyu mtu mimi ananijali. Kwa hiyo sasa hayo ndo mambo ambayo yanaleta nini? Furaha, kiasi kwamba hata mwenzio akitulia, si kwa mwanaume peke yake, hata kwa mwanamke unaweza ukafanya hivyo, ukamwambia mwenzie, bwana tafuta sehemu, bwana tutoke sehemu fulani, umeona bwana, ukamtoa auti. Hivyo ndivyo inavyotakiwa muishi kwenye mahusiano. Hayo ndo mambo yanayoleta furaha. Kwa hiyo unapofanya hivyo inakusaidia wewe mapenzi yenu yawe amsha amsha, yani kila siku nyinyi mapenzi yenu ni mapya tu, kwa sababu unajua tu leo kama mimi sijafanya kitu fulani, mwenzangu atafanya kitu fulani, na kama kafanya mimi nifanye hiki. Hivyo mnaenda mnafurahishana. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Hayo mambo yatakusaidia sana katika mahusiano yako. Hayo ndio mambo yanayoleta furaha, upendo na amani na amshamsha katika mapenzi. Na usije ukayaacha hata kama mtafika kwenye ndoa.